Mimi naitwa Geoffrey Mosiraa, katibu mkuu wa mazingira Nairobi. Unajua mimi wacheni niwaambie kwa nini nitazidi kusema Geoffrey ni clout chaser. Mnajua Geoffrey Mosiraa zile kazi anafaa kufanya afanyi, zile important, zile zitasaidia watu wa Nairobi. Kama katibu mkuu wa mazingira, drainage. Ni sad sana Nairobi sahii mtu anaishi Nairobi na bado kukinyesha, unajua, yani maji inajaa mali kama South C, sawa, yani umoja. Lakini South C mnajua tuna blame bado county because nyinyi ndo mlipatia hao Waislamu go ahead ya kutengeneza nyumba mingi na drainage ni zile zile. So Geoffrey, instead ya mvua ikiisha unatembea unatafuta watu wa makosa. Ni sawa kama kazi ya kutafuta kuangalia wale watu wamechoma takataka kwa hoteli, hizo zina make sense, lakini si important kama drainage. Siku ingine Geoffrey aliulizwa juu ya drainage ati oh, it's up to Nairobi people, sijui angalie vile wanatupa takataka. Wewe ni clout chaser. Yani naangalianga vile una handle hii situation, kitu unasemaga nayo ukiulizwa juu ya drainage, najuaga wewe ni clout chaser. Unagoja sahii mvua iishe uanze kutembea na kamera kwa mabaa, kwa machurch. Of course hizo ni kazi mzuri, but si kitu watu wa Nairobi wanahitaji sahii. Na ndo maana Geoffrey nakwambia kama kuna reason ile Sakaja ataenda nyumbani, moja kubwa ni wewe. Sikudanganyi, hiyo jua tu mapema, because wewe hii Nairobi wewe umekuja, ulikuja na Nyamira ukashukia Kangemi. Si ulishukia Kangemi Geoffrey? Wewe ni mshamba. Hiyo ni kitu mimi nakwambia na najua Geoffrey wewe ni mshamba. You are a clout chaser. Sahi, hebu niambie. Hata ushago kwetu. Unajua ushago maji haijaagi hivi kama town. Si mnajua ushago maji haijaagi hivi kifedule fedule. Ukienda ocha, hakuna pali maji hujaa kifedule fedule. Hakuna. Yaani tunaishi Nairobi lakini ukitoka unakanyaga maji. Ukishakanyaga maji Geoffrey nakuja, mimi Geoffrey Mosiraa, katibu mkuu wa mazingira Nairobi, deal na drainage. Deal na drainage. Kama wewe ni katibu mkuu wa mazingira, ama drainage si mazingira, ni mazingara. My brother, deal na drainage. Every time Nairobi kukinyesha, mvua, drainage. Every time hadi tao. Alafu jamaa sahii amenyamaza, sahii hamwezi msikia. Hamwezi msikia. Amejifungia kwa karoom mahali anakula nini mandizi. My friend, sawa unafanya kazi, but kuna vitu important. Kuna vitu zinafaa kutiliwa manani saa hii. Yaani hii hata mimi nashangaa nikiangalia hivi naona wewe ni mtu hauna wisdom. Because Geoffrey nitakuchallenge, enda usome Biblia. Pali Joseph, mfalme alikuwa na ndoto. Mfalme kuwa na ndoto, alitafuta mtu atatranslate hiyo ndoto akakosa. Akasema kila mahali, alafu kuna mtu akamwambia mfalme, mimi nikiwa pale ndani kwa gereza nilikutana na kijana mmoja akaniambia hivi na hivi na hivi. Aliambiwa vitu mingi. Na vile Joseph alitoka, alienda akaambia mfalme kutakuwa na miaka 5 ya plenty na miaka 5 ya kukosa. So what we need to do ni kuprepare. Nyinyi kama wewe sijui katibu mkuu wa mazingira Nairobi, mvua ikiisha mnasahau. Ama wewe ni katibu mkuu wa nini? Maana naona ni kama mvua ikiisha mnasahau. Kuna shida. Na wewe Geoffrey ndo nitazidi kusema you are a clout chaser. Mimi siwezi kaa hivi na kukuamini. Anything you say siwezi amini. Ni sawa unafanya kazi but unafanya kazi ya kuchase clout. Because what you should be doing haufanyi. Mimi nashangaa, mimi najua mimi nimeishi town sana. Yaani, si nimeishi, nimezaliwa town. Nakumbuka kuna wakati tu kulikuwa kunanyesha hadi town ilikuwa inakaa poa. Kitambo sana, hata before Jogoo Road itengenezwe. Unaona hiyo hizo manini before tu Outer Ring, before kitambo. Town ilikuwa inakaa hivyo sawa, tukuwa tumeendelea. But hata kulikuwa kunanyesha, drainage ilikuwa sawa.
Sahii South C mkiingia, walalo wamepatiwa permit kaa zote za kujenga hizo magorofa ziko 50 floors. Na hizo permit zinatolewa tu zinapatianwa hapa Nairobi. Hizo nyumba zinafaa kubomolewa mingi sana huko. Drainage ni shida. Hata tukitoka tuseme tusiongelee South C. Sawa, tusiongelee pipe, tusiongelee hizo, tuseme tutoke huko. Tuangalieni tu mali kama Tao, Kilimani. Huko ni pali, yani bado ma buildings zinapanda. Drainage ni shida. Mvua ikiisha, Geoffrey unamuona huko anakimbizana na watu wa mayai. Unajua mtu kukula mayai chafu, hiyo sasa ni upon mtu. Juu hata saa hii kuna watu tu wanauza vitu za kifedule, ukienda ghetto watu zinauza. So mtu ndo anachaguanga, mimi nitakula hii ama mimi sitakula hii. Hizo si vitu ati katibu mkuu wa mazingira unaweza kuja uforce watu, msikule hii ni chafu, kuleni hii ni safi. Unajua kuna vitu wewe kama katibu mkuu wa mazingira unaweza fanya, na kuna vitu zingine kama katibu mkuu wa mazingira hauwezi fanya. Mimi nashangaanga hivi eh? Na nikisema wewe ni clout chaser nitakuwa nimekosea, maana ni last year tu ama ni this year pia. This year I think some ilikuwanga ni a couple of months ago kulikuwa na mvua flood Nairobi. Hii ni kitu kama we Geoffrey unafanya kazi mzuri, unaangalia uko kwa internet 24 hours because unafanya content, so unajua kitu inaendelea. Angalia hapa kuna flood, ni hapa, haya mvua imeisha, uende huko utengeneze. Ushaifanya hiyo ukapost? Hmm? Geoffrey, ushaifanya hiyo ukapost ama ni ufedule tu unagojaga kukimbizana na watoto wadogo? We ni clout chaser Geoffrey, na hii watu wamekupatia attention, social media imekuingia kwa kichwa, na ndio maana nakuambia hautakawia. You are one reason ile itafanya Sakaja aende home mapema pia because ya kukupatia kazi. Unaona, utaenda nyumbani, Sakaja ataenda nyumbani saa 12. Hizi ndo makosa nawaambia mnafanya. Unafikiri wewe Geoffrey, unafikiri sisi ni watu wa wapi? Geoffrey, unaona sisi ni mafala ati watu wa Nairobi sisi ni mafala. Wewe umetupata hii town, tunakuangalia tu. Sisi ndo wajanja, sisi ndo tu watu wa town, tunajua hii Nairobi. Geoffrey, tunakuangalia tu hizi shenanigans unafanya na ufala unafanya. Usifikiri hatukuoni, watu wanakuchocha. Hao ni watu wa Kisii ndo wanakuchocha my friend. Hii ni Nairobi, hauwezi kuja kufanya vitu za ufedule. Huyu kijana ile kazi county government inafaa kufanya haifanyi. Ni aibu hata kuambia mtu saa hii unaishi Nairobi. Ni aibu unaambia mtu unaishi Nairobi, maji nge. Ni aibu ati naishi Nairobi na skip hivi. Ah, Sakaja naye enda tu. Hizi vitu zinafaa kuwa zinafanywa, yani Nairobi haikai Nairobi. Nairobi haibambi na ni juu yenyu. You talk a lot, content, content. Kila saa tu Geoffrey mnafanya content. Hakuna kitu ya maana unafanya. Ni content. Geoffrey, you are a content creator. Because si hizi si jambo za kupendeza. Eh? Ni wapi hata ukiangalia umoja eh? Ah, eh? Wewe unafikiri watu kama Geoffrey unaweza enda uambie nini? Eh? Kilimani, hizi ni vitu zinafanyikanga over and over and over again. So kama wewe ni katibu mkuu wa mazingira, ukiona vitu kama hizi zimefanyika, si uende sa ile mvua imeisha, enda angalia hapa kulikuwa na shida hii, turekebishe. Wewe ni kukimbizana na watu kwa kanisa. And I repeat, ni sawa unafanya kazi lakini hufanyi kazi important. Ile kazi unafaa kuwa unafanya haufanyi. Mkiwa na Sakaja, ile kazi mnafaa kuwa mnafanya hii town hamfanyi, mnafanya tu vitu zingine. Lakini pia Sakaja ni wa kukama. Unajua pia mimi nafaa kujilaumu nikisema mnafaa kuwa mnafanya kazi na sahau nyinyi si wakaazi wa Nairobi, nyinyi si watu mmezaliwa Nairobi. Hiyo ndo shida. Unajua hapo ndo shida iko. Nikiongea hizi vitu nyinyi hamjui utamu na ya kukaa Nairobi.
Nyinyi ni watu mtakuja mkule kule pesa mfanye content muende. Kuna watu sisi tunapenda Nairobi because hapa ndo tumelelewa, hapa ndo tumekula, yani maisha yetu ni ya Nairobi. So tukiongea juu ya Nairobi tunajua utamu ya Nairobi. Wewe Geoffrey haujui, wewe unajua utamu ya Keroka. Yeah. Because tuongeeni tu kweli ni sad. Unajua kuna hata unaweza ambia watu wenye wako Ocha, unawaambia unaishi Nairobi sawa, hata lakini unaishi Dandora lakini ni Nairobi. Unajua mtu akiwa Ocha akisikia unaishi Nairobi, anajua ni Nairobi Nairobi. Hakuna ati unaishi Dandora, unaishi Kibera, bora tu uko Nairobi. Unajua kuna tu ile excitement ya kukua town, uko town, uko Nairobi, because Nairobi ni land of opportunity. Unaweza kuwa unaishi Kibera leo, umeamka, umetoka, umefika tao, deal imejipa pap, mambo yako imekuwa ya kipendeje. Unaweza kuwa unatoka huku umeishi yani Nairobi vitu zinafanyika hivyo. Nairobi mimi nishaona mtu asubuhi, hii nasema true story, nishaona mtu asubuhi hana kitu, jioni anakupigia simu, bro, niko Diani, rada, nimekurushia hapo bob 10. Nishaona asubuhi mtu namuona leo, kesho bro, naenda Dubs, hata kama ni job, yani opportunity ndio maana inaitwa Nairobi. Yani kuna kaeneji fulani kanazungukanga hapa Nairobi. Sasa mimi nashangaa Geoffrey, you talk a lot. In fact, Geoffrey, you don't talk a lot, unafanya content sana. Hiyo ndo kitu Geoffrey naweza kakwambia, unafanya content sana. Punguza content Geoffrey, punguza content maana sioni sense yake Geoffrey, punguza content. Fanya vitu muhimu Geoffrey, fanya vitu muhimu mkiwa na Sakaja. Walalo mmewapatia permit za kujenga Eastleigh na kaa sijui aje, si Eastleigh South C. Hakuna drainage. Nyumba mingi sana hapo, tukipata watu wako na akili zitabomolewa. Tukipata wale leaders wanajali watu, wale leaders wanapenda hii city of Nairobi, mambo ita, yani hizi tukipata tu leaders wale wa chase clout, unajua hawako corrupt, hii Nairobi itakuwa city, si wadanganyi. Tukipata tu leaders wazuri, watu wanajua mimi ni leader na mimi napenda Nairobi, watu wanapenda hii town. Unajua tukipata leaders wale wanapenda hii town Nairobi, hizi ma drainage maufala ufala zitaisha zote, utakuwa unaingia town inawaka. But kila watu wa Nairobi nyi ndio mnachaguanga watu wa kukaa. Unajua watu wajalelewa hapa Nairobi, wajasoma Nairobi, kila kitu yao haijafanyika hapa Nairobi. Na hii ndio kitu tunafaa kubadilisha. Hao watu kama Geoffrey waende home. Geoffrey anafaa kupandishwa Nyamira ya usiku afike Kisii saa 8. Ati katibu Geoffrey, unajua Geoffrey, unaona unafanya hizi vitu zote unafikiri kuna cheo utapata wewe. Hakuna cheo utaipata wewe. Hiyo nakwambia hii Nairobi, ai, mimi nakwambia sahau. Mimi ndo sauti ya ground. Geoffrey, hakuna cheo utaipata hii Nairobi. Hiyo sahau, because you are a clout chaser. Na tushakuona. Geoffrey, tushakuona you are a clout chaser. Because mimi nakaa hivi sielewi mbona tu shida ya drainage day in day out. Yaani hii ni shida moja tuko nayo haiishi. Yaani sijui hata hii, yaani unajua najaribu kukaa hivi nielewe hii ni ufala gani inaendelea. Shida moja miaka nenda miaka rudi, shida moja miaka nenda zake, shida tu moja hii Nairobi drainage. Nyinyi mshaona hiyo si ni bad leadership? Tukiongea tu kweli, hii si ni bad leadership? Kwani sisi watu wa Nairobi tutazidi tu complain drainage, mvua ina, yani hadi kuna vitu zingine hazifai kwa zinafanyika hii town. Mvua ikinyesha stima, mvua ikinyesha maji. Yani hizi ni shida, yani place kama Nairobi, mnajua Afrika, Nairobi inakuanga place imerespectiwa sana. Afrika, Nairobi inakuanga hata imerespectiwa, a very good city. Lakini nashangaa watu wa Nairobi, hii upuzi tunafaa tuache. Hii ya kuchagua maleaders wengine wa kifedule, watu ma content creators, hiyo inafaa ishe asubuhi na mapema, because hatuwezi kuwa last year ma drainage, this year drainage. Sasa watu wa Nairobi tunakuwa wajinga. Watu wa Nairobi tunakuwa wajinga, hatuwezi kuwa tunashindilia same story day in day out. Na unajua hii kitu inakuanga kwa nini? Watu wa kukuja mafala.
Hii mshaiona, na hii ndio kitu mimi ushinda nimesema, mshaiona nani unaleta outsider aingie kwa nyumba yako, sawa, akwambie vile utaishi, huyu mtu aishi na wewe. Ndio maana unapatanga mzazi as a man, ukitoka kwako unaachiaga ule kijana wako, unamwambia angalia mamako na masista zako, because kijana wako ameangalia vile unakaaga kwa hiyo nyumba, anajua vile umewaweka. Hakuna vitu amepick from you as a father, anajua vile hiyo nyumba inaendelea. Lakini hakuna siku huu mzazi atatoka kwa nyumba yake aende alete kijana wa jirani amweke, amwambie sasa nataka uniangalilie huyu madam na hawa wasichana na huyu kijana. Yaani hadi huo ni mzazi ameacha kijana wake kwa hii nyumba, ameenda amechukua kijana wa nje, sawa, akamleta kwa hii nyumba yake aangalie hii familia yake. Ni impossible. Kuna shida zingine tunafaa watu wa Nairobi sasa, hii elections inakuja, tuziseme hapana, hii imetosha. Kuna vitu hazifai kuwa zinafanyika Nairobi saa hii, na watu wa Nairobi tunalipa tax. Sijui kama mnanipata. Kuna vitu hazifai kuwa zinafanyika na tunatoaga hivi pesa tunalipa tax. Hizi vitu hapana, tukataeni tu, tukueni watu wa kufikiria kidogo.